Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, unapoota ndoto hizi tano, jua watu wameanza kukukataa. Mungu ameanza kukukataa. Ina maana kuna giza imetengenezwa kwenye maisha yako, uwepo wa Mungu umeondoka, watu wameondoka, maisha yako yameanza kushambuliwa na kukosa thamani kwenye maisha. Kumbuka maandiko yameweka wazi kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 15 kwamba Mungu ananena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono. Ndipo yafunua masikio yako na kutia muhuri mafundisho yako. Lakini watu wengi tunapoota ndoto tumekuwa ni watu wa kupuuza, kutojali, ndio maana majanga yanatokea. Si kusema Mungu aongee na sisi, huwa anaongea na sisi kila siku, lakini watu wengi sana tumekuwa ni watu wanaziba masikio, tunafumba macho na hatutaki kuchukua hatua, ndio maana majanga yanatutokea. Ulishawahi kujiona kwamba umeota ndoto ya kutisha, ulipostuka usingizini ukajikuta unapumua kwa nguvu, unaogopa na ukasema bora angalau kumbe nipo kitandani. Lakini kumbuka, wewe unasema nipo kitandani, hakuna kitu kilichoendelea, lakini kwenye ulimwengu wa roho jua kuna kitu chako kimeshachukuliwa au kuna giza limeshapachikwa kwenye maisha yako. Usipochukua hatua stahiki mapema, ina maana kila siku utakuwa ni mhanga mkubwa wa maisha ya hapa duniani. Ndoto tano hizi watu wameanza kukukataa. Ndoto ya kwanza, unapoota umechekwa na umati au unakimbiwa au kutengwa na watu wote. Let's say ulikuwa kwenye mkutano au ulikuwa na kundi la watu au ulikuwa na marafiki, unashangaa watu wanakucheka au muda mwingine wanakutenga au wanakukimbia watu wote. Hiyo ni ishara ya kukataliwa. Kwa hiyo ni roho ya kukataliwa, roho ya majanga, roho ya aibu, roho ya kukosa thamani, roho ya kushindwa, kupoteza baraka, kupoteza kibali. Kumbuka maandiko yanasemaje? Yesu akapata neema, akapata kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Lakini pia Samuel akakua akawa na kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Kwa hiyo wewe unapokosa kibali mbele ya wanadamu, ina maana Mungu kuna kitu kimefanyika ambacho kimeondoa utukufu. Inawezekana ni shetani amekuharibu, au ni giza, au ni wewe kitu ambacho umekifanya ambacho kimekutenga na uwepo wa Mungu. Ndoto ya pili, unapoota umejikojorea au umejinyea au umepakwa kinyesi au mkojo. Hiyo ni ishara mbaya sana, kwa sababu mavi au kinyesi au mkojo huwa ni ishara ya dhambi, ishara ya aibu, ishara ya mateso, ishara ya magonjwa, ishara ya kifo, ishara ya aibu, ishara ya kukosa thamani, ishara ya kukosa kibali, ishara ya kushindwa kusonga mbele. Kwa hiyo unapoota umepakwa, ina maana ni ishara ya kupoteza thamani na aibu na dhambi kwenye maisha yako. Ndoto ya tatu, ndoto unajamba au unatokwa na harufu mbaya mdomoni. Hiyo huwa ni ishara mbaya sana ya kupoteza thamani mbele za watu, kwamba kila utakachokiongea, kila utakakokuwa utadharaulika, utakosa heshima, utakosa kibali, utakosa utukufu wa Mungu. Lakini pia ni ishara ya kudhoofika kimaisha. Lakini ndoto ya nne, ndoto unapoota unaogopa kusimama mbele za watu au unaona aibu kuongea mbele za watu. Ndoto hiyo ni ndoto mbaya ambayo inaondoa utukufu wa maisha yako, mbaraka wa maisha yako, kibali kwenye maisha yako, neema kwenye maisha yako, ushindi kwenye maisha yako na mamlaka kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni ishara ya kukata tamaa, ishara ya kushindwa kusonga mbele, lakini pia ni ishara ya kushindwa kutawala na kumiliki hapa duniani. Lakini ndoto ya tano, unapoota unapigwa au unashindwa kwenye uchaguzi au kwenye shindano ulilokuwa nalo. Ukiota unapigwa au unashindwa kwenye uchaguzi au kwenye shindano, hiyo ni ishara ya kupoteza mamlaka, kupoteza cheo, kupoteza kibali, kupoteza kazi, kupoteza biashara, kupoteza nyota, kupoteza hatima, kupoteza kibali, kupoteza baraka, kupoteza utukufu, kupoteza mamlaka na uwezo wa kimungu kwenye maisha yako. Ina maana ni shambulio la kiroho linalopoteza nguvu ya Mungu na ulinzi wa malaika wa Bwana kwenye maisha yako. Unachotakiwa unapoota ndoto hizi tano, usije ukaacha kuchukua hatua. Kumbuka, usipochukua hatua lile jambo litatokea. Kuna watu wengi hapa duniani wamejikuta ni wahanga wakubwa wa maisha yasiyopendeza, si kwa sababu Mungu hakuwaonesha harasha, Alikuonesha lakini ukapuuza. Leo chukua hatua na Mungu atakusaidia. Hakikisha unasoma Hesabu 23:23 kwa siku 7 ili uondoe kila uchawi, kila uganga na chochote kilichofanyika kwenye maisha yako, ili Mungu akupe neema na kibali tena. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.